إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اعلموا رحمكم الله أن من رحمة الله جل وعلا أن جعل ذنوب عباده مكفرات ومسقطات. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamuhimidi Allah kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa rahma zake kuwa madhambi yafanywayo na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala amejalia asbab, sababu ambazo zinadondosha madhambi hayo, sababu ambazo zinaondosha na kuyafuta madhambi ya waja. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu, kwa sababu kila mmoja katika sisi anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ni mamoja kwa siri au kwa dhahiri. Kila mmoja katika sisi iko namna yake anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa miongoni mwa rahma za Allah, Allah amekadiria, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuweka asbab miongoni mwa sababu za kufutiwa au kufutwa madhambi ya waja wake, na hili lataka tumuhimidi Allah. Ndugu zanguni katika imani, ahlul ilmi wanataja miongoni mwa asbabi hizo, sababu ya kwanza kabisa wanasema at-taubatu sadiqa, ile tauba ya kweli ni sababu ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala Kufutiwa yale makosa yake na madhambi yake. Kwa nini? Kwa sababu liman taba min adh-dhanb kaman la dhanba lahu, yoyote yule ambaye atatubia kutokana na dhambi aliyoifanya, basi huwa mtu huyo kama vile hana dhambi. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Bali yakulu subhanahu wa ta'ala yasifu ibadahu almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwa anawasifia waja wake waumini. Yaqulu rabbuna, Allah subhanahu wa ta'ala mola wetu mlezi anasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waumini wa kweli ni wale ambao hawamuombi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine. Alladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqqi wala yaznun, na wala waumini wa kweli hawaiui nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuliwa kwake nafsi hiyo isipokuwa kwa haki. Kadhalika waumini wa kweli hawazini. Waman yaf'al dhalik, na mwenye kuyafanya hayo, yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyama, atazidishiwa yeye adhabu siku ya kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na atadumu katika adhabu kwa fedheha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, mahala shahid ninapokusudia katika maneno yangu, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, isipokuwa yule ambaye ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya kweli na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila amalan salihan, na akafanya amali njema, hakika yeye huyo ana kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, suala la tauba ya kweli Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa ni sababu miongoni mwa asbabu za sisi waja wake kusamehewa madhambi. Sababu ya pili ambayo ahlul ilmi wanaitaja, wanasema al-istighfaru wa huwa talabu al-maghfirah, ni watu au ni mtu kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa ndiyo sababu ya waja wake kusamehewa madhambi yao, kama jaa fi sahihain, kama ilivyokuja hadithi katika sahihi mbili. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yapokewa kutoka kwa Abi Hurairah, Allah subhanahu wa ta'ala amuye radhi, عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى. Na yapokewa pia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam katika yale maneno ambayo Mtume alayhi salatu wassalam anayopokea kutoka kwa Mola wake aliyetukuka. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika hadithi hii, anna al-'abda yadhnibu dhanba, hakika mja hufanya dhambi, fayaqul Allahumma ighfir li dhanbi, baada ya kufanya dhambi mja huyo akasema, ewe Mola wangu uliotukuka, ewe Mola wangu mlezi, nisamehe dhambi yangu. Fayaqulu Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala husema, alima abdi, kajua mja wangu, Anna lahu rabban, hakika yeye huyo mja ana Mola mlezi, yaghfiru dhanba, anasamehe dhambi Mola huyo mlezi, wa yakhudhu bidhanb, kadhalika anachukua madhambi ya waja wake anayasamehe. Thumma ada faadhnaba, kisha mja yule yule akarudia tena na akafanya dhambi. Faqal, akasema mja yule kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, kumwambia ay rabbi ighfir li dhanbi, ewe Mola wangu mlezi nisamehe dhambi yangu. Fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema adhnaba abdi dhanban, mja wangu katenda dhambi. Faalima, akajua mja huyo, anna lahu rabban, hakika yeye huyo ana Mola mlezi, yaghfiru dhanba, anasamehe dhambi, wa yakhudhu bidhanb, kadhalika anachukua dhambi za waja wako, maana anafuta na kusamehe. Thumma ada, kisha mja yule yule kwa usugu alionao akarudia tena akafanya dhambi na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira kwa kumwambia ay rabbi ighfir li dhanbi, ighfir li dhanbi, ewe Mola wangu mlezi nisamehe dhambi yangu. Yakulu rabbuna, Allah subhanahu wa ta'ala asema alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu dhanb, mja wangu kajua huyu kwamba yeye ana Mola mlezi mwenye kusamehe dhambi, kadhalika anafuta dhambi za waja wake. Faqad ghafartu lahu, na katika riwaya faqad ghafartu liabdi, kwa hakika nimemsamehe mja wangu. Falyaf'al ma shaa, na afanye mja wangu akitakacho. Sababu ya pili hiyo, miongoni mwa asbabu za kusamehewa dhambi ni mtu kufanya maghfira, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yamekuja mfano wa maneno haya katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, kadhalika hadithi ya Abi Huraira vile vile, Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia lau lam tudhnibu, lau kama ninyi msingelifanya madhambi, lajaa biqaumin, Allah subhanahu wa ta'ala angeliwaleta watu wengine, yudhnibun fayastaghfiruna Allah, wenye kufanya madhambi na wakamuomba maghfira, wakamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, fayaghfir lahum, Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe wao. Ndugu zanguni katika imani, ni wangapi katika sisi twamkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana? Kumbe yako makharaj, kumbe iko namna ya kujitoa kutokana na makosa yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa namna ni hizi tunazozitaja. Sababu ya tatu ambayo ahlul ilmi wanaitaja kuwa ni sababu miongoni mwa asbabu za mja kusamehewa madhambi yake, wanasema al-a'malu salihah, matendo mema. Wewe ukiwa wafanya matendo mema, basi ni sababu pia Allah subhanahu wa ta'ala kuyasamehe madhambi yako. Yaqulu rabbuna innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika mema yanaondoa maovu, na huo ni ukumbusho kwa wenye kukumbuka. Bali angalieni katika usia wa Mtume alayhi salatu wassalam, wakati anamuhusia sahabiyun jalil Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, hadithu ma'ruf indakum. قال النبي صلى الله عليه وسلم يا معاذ اتق الله حيثما كنت. Mtume alayhi salatu wassalam anamuhusia Muadh bin Jabal kwa kumwambia, ewe Muadh, mche Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote uwapo, Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatilizishia, andamizia baya, fuatilizishia na jema lipate kufuta hilo baya. Ni ushahidi kuwa ikiwa wafanya mema ni sababu ya kufutiwa mabaya, mpaka mwisho wa hadithi. Maana shahidi ndio hapa. Ndugu zanguni katika imani, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa haya machache tuliyoyasikia tuyafanyie kazi. Aqulu ma sami'tum wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahabatihi wa ba'd. Hebu tuziongezee zile asbabu, ili ukikosa sababu hii basi shikamana na sababu ile. Kadhalika nimestaja sababu tatu katika hutuba ya kwanza. Kadhalika nitataja sababu moja au mbili tuimalizie hutuba yetu biidhnillahi alkarim. Sababu ya nne ya mja kusamehewa madhambi, wanasema ahlul ilmi, ma yajri min athawabi lilmayit ba'da mautihi mimma awqafahu au kana lahu sababun fihi. Miongoni mwa asbabu za mja kusamehewa madhambi ni zile thawabu zenye kuendelea ambazo mja anapata thawabu hizo hata baada ya mauti yake. Ni mamoja alitoa wakfu yeye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au alisababisha wakfu ukapatikana, au baada ya kifo chake watu wakafanya kheri katika dunia yao, wakakusudia zile ajiri na ile thawabu imfikie marehemu kule aliko. Hii ni sababu ya kusamehewa madhambi. Na hadithi katika mlango huu iko wazi aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, idha mata ibnu adam inqata anhu amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmi yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema akifa mwanadamu basi amali zake zinakoma, zinafikia mwisho, isipokuwa moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza akataja Mtume alayhi salatu wassalam ni zile sadaka zenye kuendelea. Mfano wewe ulitoa auqaf katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu wakfu ile iko, basi utaendelea kupata ajiri huko uliko. Kadhalika ilmu ambayo watu wamenufaika kwa ilmu hiyo. Kadhalika walad salihin yad'u lahu, yule mtoto mwema ambaye atakuwa anamuombea mzazi wake. Haya mja anayapata na inakuwa ni sababu ya kufutiwa makosa yake na madhambi yake. Sababu ya tano nasitaja sardan ili mtu asiseme kwamba sijazifahamu moja moja. Sababu ya tano, ahlul ilmi wanasema almasaibu dunyawiya, ni yale masaib, ni yale majanga, ile misiba, yale matatizo ya kidunia yanayokukumba wewe Muislamu. Hii ni sababu pia ya wewe kusamehewa madhambi yako, kwani Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyetuambia katika maneno sahihi kama yalivyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, ma min muslimin, na katika riwaya imekuja ma yusabu almuslima, hasibiwi na kupatwa na Muislamu. Muislamu hapatwi min nasabin wala wasabin, tabu ya sampuli yoyote, Wala maumivu ya aina yoyote, wala ghammin wala ham, wala hapati yale mambo yenye kumshughulisha ya sampuli yoyote ambayo yamemshughulisha katika akili yake, wala husnin wala adha. Kadhalika muislamu hapati huzuni ya sampuli yoyote wala adha ya aina yoyote, hata ule mwiba unaomchoma muislamu, ule mwiba ambao muislamu unakuchoma, ule mwiba inakuwa ndiyo sababu, ule mwiba unaokuchoma wewe muislamu, illa kaffara Allahu biha min khataya, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala husamehe kutokana na adha hizo, majanga hayo. Allah subhanahu wa ta'ala husamehe, kumsamehe mja huyo kutokana na yale makosa yake. Ndugu zanguni katika imani, hatutoendelea. Hizi ni sababu tano, pambana nazo, zing'ang'anie sababu hizi, kwa sababu wewe na mimi tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie haya machache, atupe taufiki ya kuyafanyia kazi. Wallahu a'la wa a'lam wa aqimis salat.